Karibu sana katika kurasa za mwisho na za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 2018 siku ya Jumatatu. Nikaribisha katika kurasa hizi za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari lenye ikipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yateua kamati ya uchaguzi, na habari nyingine nasema Chirwa kumshauri Salamba. Wanachama Yanga wataka uchaguzi. Habari kamili utaisoma katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema na Inter Milan yaisubiri Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti hili kubwa na pambo na habari kubwa nasema Simba Sports Club yateua kamati ya uchaguzi. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Amunike kukutana na makocha wa ligi kuu. Na habari nyingine nasema Tanzania ya pili michuano ya East Africa Police Officers, ni ile michuano ya jeshi la polisi Tanzania yawa ya pili. Na gazeti jingine ni gazeti Dira lenye likipambwa na habari kubwa nasema Asante Kotoko FC bado waiota Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Yanga yatambulisha jezi kivyake. Na habari nyingine nasema Mpoki asema wasanii tufuate nyayo za King Majuto. Na habari nyingine nasema Beyonce hataki kujikondesha. Emery haitaka Arsenal kushambulia. Na gazeti nyingine, gazeti ya Habari Leo lenyewe ikipambwa na habari kubwa nasema Ninja arithi jezi ya Kanavaro. Na habari nyingine katika upande wa burudani, gazeti nasema Vanessa Mdee hana mpango na Jux. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Liverpool yaanza na moto na Arsenal ikichapwa England. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kumkosa Boko Jumamosi. Gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga ya mwaga Kanavaro kwa ushindi, Ninja arithi jezi yake. Na habari nyingine nasema kamati ya uchaguzi Simba hadharani. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kanavaro watoa somo zito Yanga, Arsenal taabani, Liverpool ya tesa. Na habari nyingine nasema uchaguzi Simba wanukia. Na gazeti jingine ni gazeti ya Raia Mwema Jumatatu ya leo likipambwa na habari kubwa nasema Simba Day izalishe Yanga Day. Simba Day izalishe Yanga Day. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Kanavaro bye bye, Yanga Sports Club ikifyatua Mawenzi Market, Harmonize awapagawisha makamanda. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Simba yataja kamati ya uchaguzi. Simba yataja kamati ya uchaguzi. Kenya Tanzania zang'ara East African Police Officers. Mashindano ya majeshi ya polisi Kenya na Tanzania zang'ara. Na gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga wamuaga Kanavaro kibabe, Makambo atupia moja ikizamisha Mawenzi Market. Makambo atupia kimoja ikizamisha Mawenzi Market. Na habari nyingine nasema Luludiva ajivunia ubunifu wake. Na habari nyingine nasema Simba Mtibwa Sugar zaivutia kasi ngao ya jamii. Gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba sasa kamili kwa ligi kuu bara. Kocha aeleza tatizo lililobakia ni dogo katika safu ya ushambuliaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pochettino atetea ubutu wa Kane Agosti. Na habari nyingine nasema Pique atangaza kustaafu Hispania. Na Maurizio Sarri atoa neno Chelsea. Na habari nyingine nasema Amunike makocha ligi kuu kujadili Stars. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yasuka ukuta wa chuma. Na habari nyingine nasema Salah Sadio Mane waongoza mauaji Liverpool. Na gazeti jingine, gazeti mahususi habari ya gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mo aonyesha jeuri nyingine ya fedha Simba. Na habari nyingine nasema Mkongo Yanga ampa ulinzi Makambo. Chama asema mbona bado tulieni muone. Kocha Yanga afunguka ajibu kutengwa. Na upande wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema Salah Mane kama kawa. Na habari nyingine nasema Arsenal yapigwa na Man City. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo inaitwa Jangwani likipambwa na habari kubwa inayosema Subhash kuvaa viatu vya Manji. Subhash kuvaa viatu vya Manji. Makambo aanza na Waarabu. Na habari nyingine nasema asante Kanavaro. Na habari nyingine nasema Kafu yaipa pointi 6 Yanga nje ya uwanja. Kinamna gani? Basi tutaona sasa hapo siku watakapopambana na Waarabu kama kwa watachukua pointi 3. Lakini sio maneno tu kusema Kafu yaipa pointi 6 Yanga nje ya uwanja. Kupata pointi za bure hiyo sio kitu rahisi. Gazeti upande wa nyuma wa gazeti hili la Jangwani napambwa na habari kubwa nasema mziki mnene ni Chelsea hawa. Kocha Chelsea asema ndo wameanza kazi. Gazeti Bingwa lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Simba wamvuta Emunike. Simba wamvutia. Gazeti linasema Simba wamvuta Amunike. Asafiri kuwafuata Arusha. Sio wamvutia, Simba wamvutia. Sema wamvuta, Simba wamvuta Emunike. Asafiri kuwafuata Arusha, aenda kaangalie baadhi ya wachezaji inawezekana. Shakiri asema Liverpool mabingwa msimu huu. Na habari nyingine anasema Makambo atuma salamu kwa Waarabu, aifungia Yanga bao la ushindi. Sasa kukamilisha makali yake kwa USM Alger. Na habari nyingine nasema Man City 2 Arsenal 0. Yenyewe Arsenal pale pale Emirates, Man City yenyewe pale pale Emirates. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa na pambo na habari kubwa nasema Shakiri asema Liverpool mabingwa msimu huu. Na habari nyingine nasema hii safari ni balaa. Na habari nyingine nasema kazi imeanza, Man City yenyewe Arsenal pale pale Emirates, Salah Mane wafungua akaunti zao kwa West Ham. Na habari nyingine nasema Dilima akimbizwa hospitali na Wilshere afichua kuhusu Wenger. Na gazeti nyingine ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema jeshi la Zahera hatari Simba. Kanavaro aagwa kiulaya, kazi kwa Ninja na Yondani. Na habari nyingine nasema kocha Simba hana pressure. Arsenal yapigwa Liverpool yapiga. Na habari nyingine nasema siri ya hekalu la King Samata iko hivi. Basi utaweza kuifahamu ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema upande wa mwisho gazeti nasema ndio hivyo, Arsenal yapigwa na Man City, Liverpool yapiga mtu 4. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Real Madrid sasa yahamia kwa Christian Eriksen. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti sasa, kiatu cha dhahabu kinawahusu ni kina nani hao? Basi na gazeti lako hili uweze kuwafahamu kwa undani zaidi. Gazeti Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 8 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii.